Mi niseme cha kwanza mabadiliko mtayaona, cause vile vile niseme kwa mashabiki mnaotutazama kwa sasa hivi, najua mimi hapo long time nilikuwa ni mtu wa kamdomo sana, mara kujikuta mimi ndio Gigy Money wa kempu, natukana watu na kejeli watu hivyo. Basi jamani, nakuja mbele zenu kuambia, yani naomba kwanza samahani sana, waniwe radhi, mimi ni mwanadamu sijakamilika, cause kutenda kosa sio kosa, bali kurudilia kosa ndio kosa. Hivyo basi, kwa yote yule ambaye niliwahi kumkejeli, kumuongelea vibaya, naomba jamani anisamehe. Sasa hivi LILIYAN QUENN ni mke wa mtu, nishakuwa kwenye ndoa, sitaki yani bifu bifu na watu, mimi sitaki. Si unaelewa, kuchange life ndo vizuri kwenye maisha. Kwa hiyo mabadiliko mtayaona. Kikubwa tu zingatia heshima iwepo, japokuwa uko siku za long time hapo nilikosea nini, lakini yani najitahidi sana nirudishe heshima yangu na naamini tu heshima itakuwepo. Hivyo basi naomba heshima iwepo. Mrs. Yedede hapa nimeongea.
Kwenye zile harakati zetu za chaka tu chaka tusaka contact, na leo tuko na LILIYAN QUENN ambaye ni Mrs. Malvo Yedede. Tunaenda kuishi naye hapa, na siku ya jana walikuwa na harusi yao ilipita vizuri kabisa. Tutaenda kujua mengi kuhusiana na harusi yao ambayo ilipitikana jana na maisha yao ya sanaa kijumla. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwa majina watu wazidi kufahamu zaidi.
Yeah, call me LILIYAN QUENN, Piece of milioni 90, Mrs. Yedede hapa anaongea.
Kwa hiyo haujaacha lile jina lako la milioni 90 au vipi?
Hapo ipo, ila zingatia pale kumeongezeka Mrs. Malvo Yedede.
Hivi Mrs. Malvo Yedede ni mtu ambaye yupoje labda?
Hivyo yani. Sio shida zangu, achana navyo. Twende kwenye point.
Tungependa tufahamu maisha ya LILIYAN QUENN kiujumla na hadi akafikia kuolewa akaunga harusi.
Mimi niseme upande wangu mimi ni mtu ambaye nashukuru Mungu kwa kumpata mume bora ambaye hakutaka mahusiano yetu tuweke public, cause ndio maana tulienda kimya kimya. Hakuwa yoyote yule ambaye alistukia game kama mimi na Malvo tunatoka kimahusiano. Ndio jambo namshukuru Mungu. Yeah.
Pia tungependa kufahamu mpo kwenye muda gani kwenye mahusiano yenu?
Mimi niseme long time sasa hivi. Tulifanya kama miaka 2.
Kwanza hongera sana maana umetimiza agano la kuitwa mwanamke siku ya jana. Unajisije kwa kitu hicho labda?
Mimi niseme upande wangu ni full happy, maana imeandikwa mwanamke atacheza wazazi wake ataambatana na mumewe. Yeah.
Na siku ya jana ilikuwa siku ya furaha kiasi gani kwako labda?
Kiupande wangu niseme ilikuwa full happy sana. Nashukuru wote waliojumuika na kutoa support yao kuhusiana na ndoa yangu. Ya kikweli namshukuru Mungu.
Pia changamoto za siku ya jana tungependa tufahamu zina changamoto gani siku ya jana?
Mimi kwa upande wangu changamoto niseme tu ni vile hali ya mvua nini, ila namshukuru Mungu kipindi cha kazi yetu ilivyoanza tulimaliza salama, mvua ilikuwa ishakata muda huo. Sema tu kuna changamoto fulani, kuna baadhi ya media walifika pale hawakutusupport, wakawa kama vile walivyomaliza tu haja zao wakajikataa. Sasa mambo gani?
Okay, pia tungependa kufahamu LILIYAN QUENN kuolewa na hadi akafikia kufunga ndoa ashakuwa na muda gani nyumbani kwao, ukweni kwao labda?
Ukweni labda mimi sijakuelewa hata vizuri.
Yaani tangu uolewe, uchukuliwe, utiliwe ndani, ushakuwa na muda gani ukweni kwako?
Mimi niseme ni muda sasa hivi ni mwezi hivi kama na wiki 2 hivi kama sikosei.
Pia tuliona mume wako alikutolea ngoma ambayo inaenda kwa title, nafikiri nimesahau kidogo, ila utatukumbusha kiupande wako, na amekusifia sana kwenye wimbo ule. Labda wewe kama LILIYAN QUENN mke wake unajisije labda?
Mimi kweli kiupande wangu nijisikia full happy ya, na vile vile niliamua kumsupport mume wangu, si unaelewa tena moja mitatu. Kwa ndo kama hivyo. Aliachia ayawi ayawi ayawi, si mnasema ayawi amekuwa, ndo aliachia.
Pia ningependa unitajie agano tatu ambazo zinafunga ndoa hadi uitwe mke wa mtu.
Agano tatu. Mimi kiupande wangu niseme cha kwanza mpaka uitwe mke wa mtu ni mabadiliko na muonekano wa mtu binafsi. Yeah, kuna mtu unaweza ukamuona kavaa kipensi ghafla tu japokuwa akiwa hata tuseme eti ni mke wa mtu. Utaimagine ule hamna pala kujawa mke, lakini tu kujistiri nini fresh barida unasema huyu hapa anastahili chuma hicho.
Okay, pia tuliona ndoa yenu wewe na Malvo Yedede ambayo ilikuwa jana, na pia tumeona comment nyingi kuhusiana na ndoa yenu. Hivi ni kitu gani ambacho kimetuma hadi comment ziwe nyingi na watu wengi wanajaji ndoa yenu, na hasa sana harusi ambayo ilikuwa kwa siku ya jana hapo?
Mimi kipande wangu niseme ni kitu cha tofauti ambacho tulifanya. Just imagine wengi washazoea mama akitoka nje lazima avae sijui vitenge nini. Sasa sisi tuliamua kuja na style tofauti.
Yeah, cause niseme hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na niseme wengi lazima comment ziwe nyingi, maana wengi walichukulia ni madrama drama kiki fulani, kumbe ipo serious.
Okay, unawaambiaje neno kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Lilian Queen ataishia kama wengine tu?
Mimi niseme tu ngoja mvua inyeshe tuone panapovuja. Yeah.
Na tungependa kufahamu maisha ya Lilian Queen kwenye ndoa yapoje labda.
Mimi niseme cha kwanza mabadiliko mtayaona, cause vile vile niseme kwa mashabiki mnaotutazama kwa sasa hivi, najua mimi hapo long time nilikuwa ni mtu wa kamdomo sana, mara kujikuta mimi ndio Gigy Money wa kempu, natukana watu na kejeli watu hivyo. Basi jamani, nakuja mbele zenu kuambia, yaani naomba kwanza samahani sana, waniwe radhi, mimi ni mwanadamu sijakamilika, cause kutenda kosa sio kosa, bali kurudilia kosa ndio kosa. Hivyo basi kwa yote yule ambaye niliwahi kumkejeli, kumuongelea vibaya, naomba jamani anisamehe. Sasa hivi mimi Lilian Queen ni mke wa mtu, nishakuwa kwenye ndoa, sitaki yani bifu bifu na watu, mimi sitaki. Si unaelewa? Kuchange life ndo vizuri kwenye maisha. Kwa hiyo mabadiliko mtayaona. Kikubwa tu zingatia heshima iwepo, japokuwa uko siku za long time hapo nilikosea nini, lakini yani najitahidi sana nirudishe heshima yangu na naamini tu heshima itakuwepo. Hivyo basi naomba heshima iwepo. Mrs. Edede hapa nimeongea.
Okay, pia tungependa kufahamu historia fupi ya Lilian Queen kukutana na Malvo Edede hadi wakafika stage ya kufunga harusi.
Mimi niseme upande wangu tulikutana tu maeneo fulani fulani tukaongea moja mbili tatu, cause yani hatutaka masuala ya kuweka mapenzi yetu public sana kivile. Ndio maana tulienda kimya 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 kimya, cause ndio kama hivyo.
Wewe vipi, ulimzingua kama wengine vipi, mwezi unachukua jibu au vipi?
Mimi niseme upande wangu lazima nimzingue, maana mimi nilikuwa mwambie asubiri kwanza nini mwezi wa 12 ipite, si unaelewa mwezi wa 12 vibe nini miausho sana. Ila tuseme Gedi ashapanga, mimi nani nipangue?
Pia tungependa neno la moja la kumalizia kwake Lilian Queen, waambie wale wote ambao wanajaji ndoa yako makosa na wale ambao wanajaji vizuri, waambie neno moja la kumalizia.
Mimi niseme upande wangu Lilian Queen yani waliokuwa na mzoea hapo long time, so sasa hivi nimebadilika. Sina aka jamani, kama mdomo nimeshona. Yani nimeshona kabisa. Vile vile tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare, dosha comment kama kawaida. Mwenye support yake au kunisupport Lilian Queen kwenye ndoa yangu jamani, anaweza akaleta tu, hajachelewa bado. Ndio kama hivyo.
Nafikiri amemaliza kama hivyo, mimi nani nisimalize kwenye mic. Nilikuwa ni Omar Mustafa na nyuma kamera si mwingine ni Mr. Diga Man wakishirikiana na Mr. Justin, upande wa kushoto akiwa Uncle, mimi ni Tage Omar Mustafa. Kama ni the first time kuingia kwenye channel yetu, fanya kusubscribe, like na comment, uwe wa kwanza kupata updates zetu kila itwayo siku. Bye.